Kama ambavyo umekuwa ukiona katika baadhi ya vipindi vyetu kwenye channel hii, mara nyingi tumekuwa tukiwa na mchungaji Ludovick Mosha. Leo mbele yenu nipo na mchungaji George Mosha, ni mdogo wake wa kuzaliwa kabisa katika familia hiyo ya kichungaji. Leo nimeona kuna sababu kubwa sana ya kukaa na mchungaji huyu kwa sababu kuna ushuhuda mzito sana ambao umetokea kwenye maisha yake siku za hivi karibuni, na nataka kwa hizi dakika chache sana ambazo tunazo hapa mbele tuweze kukuletea kile ambacho Mungu amekifanya katika maisha yake. Yes, karibu sana mchungaji. Bwana asifiwe sana.
Asante sana. Amina, Bwana asifiwe.
Umekuwa mchungaji kwa kipindi gani mpaka sasa?
Kwa sasa rasmi nimekuwa mchungaji kuanzia mwaka 2015. Nafikiri sasa ina takriban miaka 8 hivi. Yeah.
Uliokoka mwaka gani?
Kwa kweli mimi nimepata neema ya kumjua Kristo tangu niko kijana mdogo sana, miaka 2001 tayari nilikuwa
Na kwa sasa ni mchungaji katika kanisa linaloitwa?
ni mchungaji katika kanisa la Tanzania Assemblies of God, Beacon Mission Christian Center, BMCC. Tuko maeneo ya Mwanza, Nyegezi. Ni mchungaji msaidizi katika kanisa hilo.
Umekuwa mchungaji na eneo ambalo umehudumu kwa kipindi kirefu ni eneo la uchungaji wa watoto. Na huduma hiyo imekuwa ndani yako sana kwa sababu umekuwa ukipata kibali kikubwa sana kwa watoto. Na hata mpaka sasa hivi najua kwamba una idadi ya watoto wasiopungua 300 400 pale kanisani. Na wamekuwa wakikupenda sana. Ni nini hasa ambacho unafikiri Mungu amedeposit, ameweka ndani yako?
Naweza kusema Mungu kama Biblia inavyosema, yeye ndiye anayegawa vipawa na yeye ndiye anayetupa kuhudumu. Maana kimsingi tunafanya huduma kwa sababu Kristo ameweka ndani yetu. Kwa hiyo ni jambo tu ambalo naona Mungu aliweka ndani yangu la kuwahudumia watoto, na nimewahudumia watoto, na baadaye kanisa likaiona ile huduma kwamba ni vyema basi nikasimama kwenye nafasi ya mchungaji wa kanisa la watoto, na nimekuwa mchungaji wa kanisa la watoto kwa muda mwingi sasa, kwa miaka hiyo yote, takriban karibu miaka 8 kabla tujaendelea na majukumu mengine.
Kama ambavyo nimekuambia, mchungaji huyu kuna jambo kubwa sana ambalo amelifanya, Mungu amelifanya katika maisha yake. Amekuwa mchungaji wa watoto kwa miaka mingi, lakini ni ajabu kwamba tangu mchungaji huyu alipooa amekaa kwenye ndoa kwa takriban miaka 8 pasipo kupata baraka ya mtoto. Lakini hivi majuzi tunavyozungumza, Mungu ameibariki familia yao, amepata baraka ya mtoto. Najua ni changamoto unapokuwa kwenye huduma kama hii ambayo unayo, watoto wanakupenda, unahudumia watoto kwa kipindi chote, lakini wewe mwenyewe Mungu hajakupa baraka ya mtoto. Hili jambo kibinadamu limekuwa vipi? Umelipitia kivipi?
Nashukuru. Niseme tu kwa kweli kibinadamu si jambo rahisi, na hasa nafikiri kwa mtu kama mimi nilitamani, nilipenda kabla hata sijaoa, nimependa niwe na watoto, niwe nao wengi na kadhalika. Na nyumbani kwangu nimekuwa nao wengine ambao nimewadapti, lakini kwa kweli kwa mimi binafsi kibinadamu sio jambo rahisi. Na zaidi sasa ukiwa ni mhudumu wa madhabahuni, ni mchungaji, lakini zaidi mhudumu wa watoto. Una mambo mengi ambayo ungetaka kusema kwa habari ya watoto, lakini wakati mwingine unakutana na kitu ambacho kinakuumiza mahali. Lakini bado Mungu ni mwema na amenifundisha jambo kubwa sana kwenye maisha yangu, kwamba Mungu ndiye anayetupa watoto na Mungu anatupa kwa wakati wake na Mungu hashindwi kutupa. Mwaka huu Januari mapema Mungu ametujalia kupata mtoto mzuri kabisa wa kike, na hatukutarajia, hatukujua namna ambayo Mungu amefanya, lakini tumepata maombi kutoka kwa watumishi wa Mungu mbalimbali, na tumekuwa tukimwomba Mungu. Kwa kweli Mungu ni mwaminifu, lakini kwa wakati wa nyuma katika huduma na katika maisha kawaida ni jambo ambalo linakupa shida, linakupa uzito, lakini bado Mungu ameonekana kuwa ni mwaminifu kwetu kabisa.
Ya, jaribu kama hili, moja ya maeneo ambayo huwa yanatikisika kwa haraka ni ndoa. Kukosa mtoto, tumeona mara nyingi ndoa zinavunjika. Ndugu anakuwa anazungumza maneno mengi sana. Vipi katika ndoa yenu? Maana mmekuwa stable mpaka leo. Ni kwamba hamkupata hayo majaribu?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kutupa neema ya kumjua Mungu. Maana ili maisha tunayoishi ya Ukristo, ukimjua Mungu hilo ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo mara zote tulipopita katika hali ya kukumbuka jambo hili, unajua si wakati wote unaliwaza, lakini unapopitia ugumu wakati fulani, bado tulirudi kwenye neno la Mungu na tukaliamini, ili kusiathirike kwenye ndoa wala mahali pengine. Maana tunajua neno la Mungu linasema nini kwenye maisha yetu, kwa habari ya uzao wetu na kwa habari ya vile Mungu atatubariki. Kwa hiyo tukajikuta tunabaki salama pamoja na mashambulizi na changamoto. Kuna wakati ambao watu unaona wanavyokutazama ni kama kuna maswali, wengine wanakuuliza straight, shida ni nini? Na wakati mwingine watu wanahoji huyo Mungu mnayemtumikia. Unajua katika ndugu na jamaa wanasema hao walokole bwana wajinga. Kuna namna ambazo wangeweza kufanya, lakini yani kama wanabeza ule uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Lakini tunamshukuru Mungu, kadri tulivyoendelea, kwa kweli Mungu kwa namna ya pekee alitutia nguvu sana. Tukapata neema ya kulibeba jambo hilo. Mke wangu amekuwa na moyo mkuu, moyo mkubwa sana wa kuelewa, wa kuvumilia, wa kusubiri. Kuna wakati ambapo alikuwa anajisikia vibaya sana. Kuna wakati mimi mwenyewe alikuwa akinihoji tunafanyaje hili jambo. Lakini Mungu ametushika. Mimi naweza kusema tu Mungu ametushika, na iwe ni kwa watu wengine pia. Mara zote tunapopitia jambo gumu, tujue kwamba Mungu yupo hapo pamoja na sisi. Mara nyingi unapopitia jambo gumu, ni rahisi sana kusikia moyoni mwako au kwenye mawazo yako kwamba Mungu yuko mbali, ameniacha, au haiwezekani, na kelele za watu ukizijumlisha, kuchanganyikiwa ni rahisi sana. Lakini chochote ambacho unakikosa na ungekitamani, sisi tulitamani kwa shauku sana, lakini ndio hivyo, wakati wa Bwana ulikuwa bado. Jambo ambalo nataka kusema tu ni kwamba wakati wa Mungu ulikuwa bado.
Kwa hiyo ilitokea tu mtoto akaja, sio kwamba kuna kitu ambacho mlifanya maalum au labda kuna mahali mliagizwa mkaenda. Ilitokea tu wakati wa Bwana automatically mkapata mtoto, au
Ya kabisa. Kwanza ningependa mfahamu, kama binadamu tuna namna mbalimbali za kupata matibabu ambao tuliyafuatilia tangu zamani, tukijaribu kujua shida ni nini, kwa maana ya vipimo vya hospitali, madaktari na nini, lakini kimsingi havikuwahi kuwa na matokeo.
kwa maana kwamba wote mlionekana ni wazima.
Tuko sawa, japo kuna baadhi ya mambo kidogo alisema hapa iko sawa, mnaweza mkatumia tu dozi hii na ikakaa sawa, lakini kwa ujumla hapakuwa na matokeo kwa miaka nafikiri mwaka 2017 hivi ndo tulianza rasmi kusema twende hospitali, lakini baadaye hasa mke wangu aliamua rasmi kwamba jambo hili achana nalo, tuache mambo ya hospitali, tumwamini Mungu tutafanikiwa. Kwa hiyo tuliacha hospitali tukaendelea, na baadaye mwishoni tukaona kuna dalili ya muujiza ambao Mungu anafanya, na kwa kweli hatukuwa hata tunafahamu kitu cha namna hiyo. Na tulipoanza kuona kuna dalili hizo, tukarudi tena hospitali, na tunamshukuru Mungu alitupa daktari mmoja wapo pale Mwanza, tukawa tunawasiliana naye, na baada ya muda mfupi yule daktari akathibitisha kwamba kwa kweli kuna muujiza ambao Mungu ameufanya.
Mlilipokeaje?
Kawaida tunazipokea kwa shangwe na kwa kumtukuza Mungu sana na kwa kumwamini Mungu. Maana unajua huo ni mwanzo, na kulikuwa kuna muda mrefu wa kulea hiyo mimba na baadaye mtoto kuzaliwa. Kwa hiyo tulipokea kwa shangwe, kwa furaha na kwa kumtumaini Mungu sana. Na wakati wa ujauzito kukawa na changamoto hizo, nafikiri wanafahamu wa mama, lakini katika zote pia Mungu akawa mwaminifu sana.
Kulikuwa na changamoto yoyote ile ambayo si ya kawaida?
Ya mwishoni hapa kwa kuna changamoto tu ya maumivu makali sana na hali ya kutapika na nini, ambayo Ilikuwa inatulizwa tu kidaktari, lakini sio ya kutishia sana.
Na mtoto alipozaliwa alikuwa katika hali gani mpaka sasa hivi?
Nzuri sana. Alizaliwa katika hali nzuri sana ya afya tele.
Ana umri gani?
Sasa hivi ana mwezi mmoja na wiki kadhaa, hajafikisha miezi miwili, na anaendelea vizuri. Na alizaliwa akiwa mkubwa kabisa, kama karibu kilo 4. Alitoka yuko sawa na tukamwona Bwana. Yaani tunamfurahia Mungu sana na
Asante sana. Asante sana. Na kuna swali nalotaka kukuuliza la mwisho. Wewe ni mchungaji, mtoto wa mwisho katika familia yenu, na kaka yako pia ni mchungaji, na wote mmekuwa na ushuhuda mzuri sana kwenye maisha ya wokovu. Na kuna ndugu zenu wengine ambao wameokoka. Nataka kujua familia yenu ilikuwa ni ya namna gani? Je, ni familia ilikuwa ya kimungu sana? Mlilelewa, mlizaliwa na wachungaji, mlizaliwa na watu wa namna gani, mkapata malezi ya namna gani?
Ya, na hilo swali nalipenda kabisa. Ni kwanza nilisikia ukisema sisi ni familia ya kichungaji, nikataka kusema ya Mungu ana namna ya kutubadilisha, lakini tumetoka kwenye familia ambayo ni ya kawaida, lakini sio familia tu ya kawaida, lakini tumetoka kwenye familia ambayo haikuwa na historia ya wokovu kabisa, familia ambayo ilikuwa kinyume. Mimi nakumbuka wakati tunaokoka sikuwahi hata kuiona Biblia yenyewe tu, Biblia sikuwahi kuwa nimeiona zaidi ya vile vitabu tu vya dini pale nyumbani, lakini nilikuwa sijawahi kuona, sijawahi kusikia habari za wokovu na kadhalika. Tulikuwa tunasikia tu kwanza ni kitu cha ajabu, lakini namna ambavyo familia yetu imekuwa, tumetoka kwenye historia ambayo ni ya maisha yasiyoeleweka, vurugu, na sio familia tu, hata na ukoo, tunajua namna koo zetu zilivyo. Kwa kweli tumetoka mahali ambapo hapakuwa na dalili ya Mungu, lakini tumeendelea, neema ya Mungu ikaja kwa namna ambayo hatukuitarajia. Mungu akampa neema kaka yetu wa pili kuzaliwa na mdogo wake Mchungaji Ludovic ambaye wanafatana. Aliokoka tu kwa namna ambayo hatukuelewa sana, akaenda chuo cha Biblia. Aliporudi alikuwa ni moto kabisa, na wokovu ukaingia kwenye familia yetu. Na nimekuwa ninatamani na kitabu nakiandika tutakitoa cha aliko tutoa Bwana. Kwa kweli tangia ule mwaka ambao wokovu uliingia, tuliona mabadiliko sana ya familia, kuanzia kwenye hali ya uchumi, kwenye hali ya mahusiano kwenye familia, lakini hata kwenye hali zetu za kawaida za kuonekana tu kama familia, ilikuwa kuna mabadiliko makubwa, na hiyo imetupa kumshika Mungu na kumpenda Mungu, na tunaendelea kuona nguvu kubwa ya Mungu ikituongeza, na tunaona mbali ambako Bwana anatupeleka kwenye matokeo makubwa sana
Kwa hiyo unatufundisha kwamba haijalishi unatokea kwenye familia ya namna gani, Mungu bado ana uwezo wa kupenyeza neema yake.
kabisa. Mungu anajua njia yake, na hata kwenye hii changamoto ambayo nilikuwa nazungumza, tusimchukulie Mungu kuwa mdhaifu wakati tumekosa jambo tunalolitaka. Bado Mungu ana mapenzi yake na ana makusudi yake. Tusimchukulie Mungu ni mdhaifu au hayupo kwa sababu ya historia zetu ama familia zetu, background zetu. Mungu ni Mungu, na anapotokea dunia inajua kwamba ni Mungu. Na Mungu huyu tunayemwabudu aliyetuokoa ni Mungu wa ajabu sana. Mimi namsihi tu yeyote anaposikia habari za Yesu na habari za wokovu apokee, kwa sababu ni kitu cha pekee na cha kubadilisha maisha. Yesu anabadilisha na ametubadilisha kwa namna ya ajabu sana. Amen. Na ni neema hata sasa. Naona neema kubwa kwa watumishi wa Mungu.
Ni kweli kabisa. Umehudumu kwenye huduma ya watoto kwa miaka mingi, na kuna kipindi ulienda hadi Ujerumani kama sikosei.
Amen. Yeah.
Ni huduma hii ya watoto ilikupeleka?
Hapana, hiyo ilikuwa ni masuala ya taaluma. Japokuwa najua kwa namna fulani kuna muunganiko ambao uliruhusu niwe na hao ambao nilienda nao kwa project hizo, lakini najua kwa huduma hii ambayo tumekuwa tunafanya, nimeenda sio nchi nyingi, tumekwenda, tumekuwa Rwanda, tumekuwa sana Kenya, tumezunguka mataifa kadhaa na Ulaya pia, Lakini najua kwa sababu ya kukubali kuchukua hatua ya kwenda na kutumika kwa watoto. Unajua wakati mwingine kuna watu walikuwa wananiambia, bwana wewe kwa viwango vyako unajua huwezi kuhudumia. Ni kama watu wanachukulia ile huduma ya watoto kama ni kitu kidhaifu ama ni kitu kidogo, lakini mahali ambapo Mungu anapaheshimu sana na watu wanaotumika pamoja na watoto, Mungu anawaheshimu sana kama watumishi wake. Na nimeona baraka za Bwana, hatujapungukiwa chochote.
Kwa sasa hivi bado ni mchungaji wa watoto au kuna mabadiliko?
Bado ni mhudumu wa watoto, lakini kwa maana ya mchungaji wa watoto kanisani, kuanzia mwaka huu Januari nimekabidhi kijiti kwa mchungaji mwingine kwa sababu ya majukumu na maongezeko ya kanisa. Kwa hiyo kwa maana ya kuendelea kuhudumia, kufundisha kama mwalimu, lakini kwa majukumu ya kiofisi kama mchungaji wa watoto, sasa tuna mchungaji mwingine ambaye nilifanya naye kazi vizuri sana, alikuwa mwalimu wa watoto, kiongozi wetu wa idara, na sasa ameweza kufikia nafasi hiyo. Kwa hiyo tunamtukuza Bwana.
Mchungaji George Gaitani Mosha, nataka ongee neno la mwisho kwa mtu anayetutazama. Una nini hasa ambacho unaweza kumwambia mtu ambaye anapitia jaribu gumu? Hebu mwambie maneno machache kwa sekunde kama 30.
Maneno machache ni kwamba unapopitia jaribu gumu, kwanza uwe makini sana na umwangalie Mungu sana kuliko kuangalia wanadamu na kuliangalia hilo jambo gumu. Usiliangalie jambo gumu unalopitia, muangalie Mungu na uone ukuu wa Mungu kuliko ukuu wa lile jambo unalopitia. Unaweza ukaliangalia lile jambo gumu na ukaliona lilivyo kubwa, ukasahau kumwangalia Mungu na kumuona Mungu alivyo mkubwa mara milioni kuliko lile unalopitia. Kwa ujumbe wangu ni kwamba Mungu tunayemhubiri, tunayemwamini, tunayemtumikia ni mwaminifu, yuko hai, anatenda hata sasa, na wala hatuhitaji kumchanganya na kitu chochote ili tupate tunachohitaji. Yeye anatosha kutupa na anatoa na ni mwaminifu, na neno la Mungu lipo, lile alilosema liamini, lisimamie, itakuwa kwako. Amen. Shukuru sana.